Tukielekea huko Teheran, taifa hilo la Waajemi limeonya kuhusu njama za Israel kuvuruga usalama katika eneo la Asia Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema kuwa utawala wa Israel unalenga kuvuruga hali ya usalama katika ukanda wa Asia Magharibi, ama unaweza ukasema Mashariki ya Kati, na amezitaka nchi zote za eneo kuwa macho na kuchukua tahadhari ili kukabiliana na njama hizo. Njama za Israel ni kuiharibu kabisa Mashariki ya Kati. Israel ina mpango wa kutawala eneo hilo la Mashariki ya Kati na kuonekana taifa lenye nguvu katika ukanda huo, jambo ambalo Iran imesema huu ni mpango ambao utakuja kusababisha hujuma kwa mataifa mengine, ukiachana na kile kinachoendelea katika mataifa kama vile Palestina pamoja na Lebanon na hata hujuma walizozifanya nchini Iran. Akizungumza kwa njia ya simu na naibu waziri mkuu wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE ambaye pia ni waziri wa mambo ya kigeni Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan mnamo siku ya Ijumaa, Araghchi amesema kuwa utawala wa Israel umezoea siasa za uchokozi na kukaidi sheria za kimataifa. Wanadiplomasia hao wa ngazi za juu wa Iran na UAE pia wamejadili kwa kina hali ya sasa ya kisiasa katika eneo la Mashariki ya Kati, hasa katika yanayojiri Palestina. Wametathmini fursa zilizopo za kuimarisha uhusiano wa pande mbili katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kibiashara, na wakaelezea haja ya kutumia uwezo wa rasilimali za mataifa hayo kukuza ushirikiano wa kimkakati katika maeneo yenye maslahi ya pamoja. Katika muktadha huo, mwezi Julai, katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran Ali Akbar Ahmadian pamoja na mshauri wa usalama wa taifa wa UAE Tahnoun bin Zayed Al Nahyan walitoa wito wa kuwepo kwa ushirikiano wa pamoja baina ya mataifa ya ukanda ili kuimarisha usalama kufuatia siku 12 za mashambulizi ya pamoja kati ya Israel na Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.